Tumekuwa na wiki ya kumwomba Mungu maombi maalum ya kukataa kila aina ya uganga na uchawi ambao unafanyika kwenye maisha yako. Na tumejifunza mambo mengi. Sio kila mtu ambaye hafanikiwi ni jambo la kawaida. Wengine wamelogwa ili wasifanikiwe. Sio kila mtu ambaye unaona hapati kazi ni jambo la kawaida. Wengine wamelogwa ili wasipate kazi. Sio kila mtu ambaye haolewi ni kawaida. Wengine wamelogwa ili wasiolewe, wengine wamelogwa ili wasioe, wengine wamelogwa kabisa ili wasiweze kufanikiwa katika maisha yao. Wengine wamelogwa. Sio kila ugonjwa ambao unauona ni ugonjwa wa kawaida. Wengine wamelogwa ili wawe na magonjwa ya ajabu ajabu. Hata wakienda mahospitalini wanaambiwa kwamba hatuelewi ugonjwa wako, ni hatuoni ugonjwa wako. Sio kila kichaa ambao unamuona anapita barabarani ni kichaa wa kawaida. Wengine wamelogwa ili wawe vichaa. Sio kila mtu ambaye anaachana na mume wake au mke wake ndoa inavunjika linakuwa ni jambo la kawaida. Wengine wamelogwa kabisa ili kuvuruga, ili ndoa yao ivurugike, wasiwe ni watu. Sio kila mtu anayeacha kazi amependa. Wengine wamelogwa waache kazi zao. Sio kila mtu ambaye hapandishwi cheo unaona ni jambo tu la kawaida na jambo la kukosa qualification za kupandishwa cheo, lakini wengine wamelogwa kabisa ili wasiweze kupandishwa cheo. Kwa hiyo usichukulie poa kila kitu ambacho kinatokea kwenye maisha yako, lakini nataka nikushauri leo kuwa na muda maalum wa kufanya maombi maalum ya kukataa kila aina ya uchawi na uganga ambao umefanyika kwenye maisha yako. Haribu kila aina ya uchawi, funga na kuomba, kuwa mtu wa kufunga na kuomba ili kuharibu kila aina ya uchawi, kila aina ya uganga ambao umefanyika kwenye maisha yako na kwa watoto wako. Sio kila mtoto ambaye anafeli darasani basi ni hali ya kawaida. Wengine wamelogwa kabisa ili waweze kufeli kwenye masomo yao. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Hesabu 23 ule mstari wa 23 ya kwamba hakika hapana uchawi juu ya Yakobo wala hapana uganga juu ya Israeli. Kwa hiyo pata muda wa kukataa kila aina ya uchawi na kila aina ya uganga kwenye maisha yako. Na mimi kama mtumishi wa Mungu ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu ya kwamba unapotazama video hii na clip hii, kila aina ya uchawi na uganga na ushirikina wowote ambao umefanyika kwenye maisha yako unaharibiwa kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Amen.